Awe amekufa awe mzima, mwanangu mimi nimuone. Ndo hayo.
Lakini kama mtu wa Mungu natoa tamko ya kwamba popote alipo mtoto huyu, ima yu hai, ima amefariki, katika jina la Yesu na kwa neno la Mungu aliye hai, uwezo wa kimungu ufike popote alipo na kwa namna yoyote aliyoshikiliwa, uwezo wa kimungu ufanye jambo, ufanye jambo, ufanye jambo juu ya yeyote anayenufaika na kuteseka kwa mzazi wa kijana huyu Shadrck Chaula. Mungu mwenye rehema, tulikuomba, ni kama haujafanya chochote, lakini bado sisi ni wale tukuaminio ya kwamba waweza kufanya, waweza kufanya, na bado utakuomba na bado tunakutegemea. Mungu tuhurumie. Mungu yaone mateso haya, yaone ya kwamba inatosha.
Mtoto wa mwenzio muone kama ni mtoto wako. Mzazi wa mwenzio mheshimu kama unavyoweza, heshimu wazazi wako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tusigombane njiani, tusiumizane njiani. Tulitoka kumoja, tunarudi kumoja.
Naelekeza masaa 24 au ameshakamatwa, aje atusaidie kituo cha polisi ili tuweze kuona kwa nini ametoa maneno ya kashfa namna hii, kwa sawasawa na kumtukana mama yako mzazi au kumsema vibaya mama yako mzazi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba nimeelekeza kamanda wa polisi wa mkoa kuchukua hatua za haraka za kumkamata mhusika ili tuweze kutenda haki.
Ili tuweze kutenda haki. RC Juma Zuberi Homera, kigugumizi kinatoka wapi? Sasa tusipate masaa 24 mengine kuambia ama kuliagiza jeshi la polisi limpate sasa huyo kijana Shadrck Chaula. Mimi naamini uhai una thamani kuliko kuchoma picha. Mimi nionavyo kama mtu wa Mungu, ndiyo ni kwa tendo baya la kuchoma picha ya rais, na kwa namna ambayo mpaka leo hatuna tafsiri ya kwa nini alifanya vile, lakini ni tendo baya zaidi kupotea kwa huyo mtoto. Najua wakati mwingine kama lugha ya baba yake hii inayokuja hapa mbele ni kwamba ni afadhali hata ujue amekufa kuliko uwe katika sintofahamu ya yuko hai au amekufa. Kidonda chake ni kina uma kuliko inavyodhaniwa. Na ikumbukwe, mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako. Kwa nini tusipate masaa 24 mengine kulipa kazi hiyo jeshi la polisi ili lifanikishe upatikanaji wa huyu mtoto? Lakini hata kama si kutoa masaa 24, mbona umechelewa kuonyesha kushtuka kama ulivyoshtuka wakati ilipochomwa picha ya rais? Maana wakati mwingine nimekuwa nikisema wateuliwa ama wafanyakazi mlioko serikalini, munapambania watu au mnapambania viongozi wenu? Mupo kwa ajili ya kupambania viongozi wenu au mpo kwa ajili ya kupambania uhai wa watu ama haki za watu? Hoja hapo imekuwa ni tumpate ili tutende haki. Mlimpata, mlitenda haki, akapigwa na mahakama kifungo cha miaka 2 jela ama faini ya shilingi milioni 5 amelipa.
Ametoka uraiani. Okay, kwa sisi wengine hatujajua kama ameongeapo jambo lingine ambalo lionekane ni baya na staili hayo, ikiwa amefanyiwa hayo na mfumo ama jamii ya watu ambao bado wanahisi wanampigania ni rais. Lakini kama kachukuliwa na vibaka tu, kachukuliwa na wasiojulikana tu, sio system inayohusika, tafadhali tungetamani hata kukuona kama tulivyokuona, walau ukilaani kitendo hicho cha kupotea kwa huyo mtoto na hata kuhimiza jeshi la polisi, ikiwezekana lifanye kufa na kupona, limpate ima yu hai ama amesha fariki.
Awe amekufa awe mzima, mwanangu mimi nimuone. Ndo hayo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, kabla jua halijazama, waambie polisi hapo Mbeya, huyu kijana Shadrck Chaula, awe mikononi mwa familia yake, awe anakula ugali wa usiku leo nyumbani kwao,
Naam. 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 Ima yuko hai au amekufa.
Ndio.
Najua hapa mgogoro naweza ukawa, Mbarikiwa, kwa hatari ulizo nazo usingekuwa unagusa mambo kama haya. Jibu ni hili: kwa hatari nilizo nazo, hatima yangu ipo katika kushughulikia mambo kama haya tu. Kama ni heshima nitaipata ikiwa nitashughulika na mambo kama haya. Kama ni Mungu kunikumbuka, kuja kunifariji, atanifariji ikiwa nitashughulika na mambo kama haya. Ifahamike, nimepata hasara ya mtoto wa pekee kwa sababu ya kushughulika na jambo kama hili. Siwezi nikapoteza mtoto baada tu ya mtoto kupotea, alafu mimi huku nyuma niache kile ambacho kwacho nilipotezea mtoto, nianze kujiponya. Hapana. Lakini ifahamike kwamba mambo haya ikiwa yanafanywa na system ama utawala, nimesoma mara kadhaa na narudia tena kusoma hapa kwamba kwa vyote vile utakuwa ni utawala unaotimiza unabii wa Biblia ambao ulitajwa wakati fulani kwenye moja ya nchi kuwepo na watu watakaotekwa ovyo, watakaofungwa ovyo tu kwa sababu wanapinga uendeshaji mbaya wa utawala huo. Na nisome hicho kipengele, lakini wakati huo nikujulishe ya kwamba iwe ni unabii wa kitabu hiki unatimia au ni matukio tu, kuna genge lililojipambanua kwamba ni ubaya ubaya tu, yaani ni baada ya ubaya ni ubaya tena, baada ya ubaya ni ubaya tena. Kila kikao wanachokaa ni tunafanya ubaya gani, tuendelee kuwa kwenye cheo hiki, tupate cheo hiki, tupate posho lile, tupande, yani vyovyote, kama tu ni genge, si unabii huu. Nataka pia nitangaze kwamba mimi nachojua yana mwisho, mwisho unakuja. Na nikishaongea hapa nitaendelea na dua na maombi ya Mungu aulete huo mwisho, ailete hiyo hukumu, ayalete hayo malipo yanayolistahili kundi hili. Kwa hiyo kwa habari ya hawezi ukawa salama, mimi nadhani imeandikwa, atakayeyaponya maisha yake atayaangamiza, na atakayeangamiza atayaponya. Usalama wangu upo tu ikiwa nitatimiza nilichotakiwa kutimiza, kupaza sauti kwa namna na uwezo ambao kwa vyovyote vile italeta Mtikisiko fulani wa wazo ovu, mamlaka ovu kuanguka. Sasa nisome andiko hili ambalo inawezekana nchi ya Tanzania, nimeonya mara kadhaa nikasema CCM, wote mlioko CCM leo, moja, kuna wakati kwa vilio hivi utakuja wakati mbaya kuliko uliowahi kuwepo 2015 ambao mlikuwa mnaogopa kuvaa nguo zenu kwenye baadhi ya maeneo. Utakuja wakati mbaya kuliko. Kuna wakati mlioko kwenye vyeo, mlioko kwenye ajira, wakati huu kuna saa inakuja utalaani, utajiona ulikuwa ni mkosi, utajuta, utajiona ulikuwa ni mkosi kuwa mfanyakazi, kuwa mtawala. Wakati kama huu, huenda leo unaweza ukawa unaona ujanja ni kupata chochote kwa njia yoyote, lakini damu nzito kuliko maji. Ukweli mnaonye ni wangapi wanalia kwa sababu wewe upate posho fulani au cheo fulani au upande cheo. Nina uhakika hiyo mnatimiza ni unabii wa Biblia hii naenda kusoma, imetaja mwisho wa enzi na ufalme na utawala huo. Iwe ni mmetokea tu mnafanya zaidi hata unabii ulivyokuwa umeelekeza. Kuna mwisho wa hicho nachoamini kwamba ndo njia pekee ya kubaki kwenye cheo, ndo njia pekee aidha ya kufurahisha wakubwa wenu, ndo njia pekee ya kupata posho fulani, ndo njia pekee ya kuwa salama nyie. Mtoto wa mwenzio ni kama mtoto wako, mzazi wa mwenzio ni kama mzazi wako, mtu mwingine ni kama ulivyo wewe. Anavyoweza kuumia mtu mwingine, usilopenda kutendewa wewe usimtendee mtu mwingine. Mimi ni mhubiri, kazi yangu ni kurudisha mioyo na kuigeuza mioyo na kuambia hapana na itoshe. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Geukeni, tubuni. Na mimi nikisema kutubu, manake acha uliokuwa unafanya na kuona ndio namna pekee ya kuendesha maisha. Anza kufanya kinyume cha hayo, anza kufanya mema, na ikiwezekana lipa gharama ya ubaya uliowatendea, ulioshiriki, uliounyamazia ulipokuwa unafanywa, ili hali ulikuwa kwenye cheo na nafasi ambayo aidha ungedhibiti ubaya huo ama sivyo ungejiuzuru. Sasa hatuoni mnaojiuzuru, hatuoni udhibiti, lakini kwa vyote vile liwe ni genge, si serikali, si nyie watawala linalohusika na mambo haya, mlitosha kabisa kujiuzuru kwa sababu mmeshindwa kuhakikishia raia wenu, watu wenu usalama, uhakika wa kuwa salama katika nchi waliopewa na Bwana Mungu wao. Some unabii huu. Some unabii huu katika kitabu cha Daniel sura ya 11. Pointi kubwa ziko mstari wa 32, 33, 35, lakini nisome hiki kitu kingine ambacho mnaweza mkawa mnakipambana hapa. Sifafanui sana, sifafanui sana. Kwanza mstari wa 21 anasema, kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjika, naam, kuwa maagano pia. Na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapanda, naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo au wachache. Wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo ama nchi hiyo, naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati ya mawindo na mateka na mali, maana atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa. Na atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa.
Na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hatasimama, maana watatunga hila juu yake. Naam, walao sehemu ya chakula cha mfalme huyo watamwangamiza, na jeshi lake litagharikishwa. Hapa sitaki nifafanue kwa namna pana. Uliyenisikia wakati nasoma, uliye na Biblia unaweza kutafuta Biblia, unaweza ukasoma haya na usome, fikiria mwenyewe. Hapahitaji ufunuo wa aina yote, fikiria mwenyewe. Bila shaka utaanza unaweza ukamatch kati ya kilichopo ndani ya nchi ya Tanzania kwa sasa na hiki. Kama kifanani, achana nacho, twende kazi. Sasa twende, ni watu gani watalengwa na mateso hayo na maumivu hayo na kutekwa na kufungwa? Nani watalengwa wakati huo? Mstari wa 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nimekwambia nikisema wamjuao Mungu, sio wasemao Mungu Mungu, bali ni wale Mungu ni kufanya usilopenda kufanyiwa. Mungu ni jambo jema. Ndio maana hata wale wanasema mnajenga mwili wa Kristo. Sasa mnajenga mwili wa bangi, wa vibaka, mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kueneza tabia njema kwenye jamii, yani kuongeza watu wema. Anyway, nitakuja kufafanua zaidi hilo. Mwili wa Kristo sio kushika Biblia. Nitakuja kufafanua zaidi hilo, nionyeshe mwili wa Kristo ni nini na mwili wa Kristo unakuwaga na wajibu gani. Kiungo kimoja kikiumia unafanyaga nini? Je, mwili wa Kristo unaendelea na ratiba za mikutano, makongamano na nini, wakati kuna mguu umevunjika, kuna mkono umevunjika, kuna kichwa kina uma? Huo mwili wa Kristo unaendelea na ratiba zake kama ilivyotakiwa. Sasa niendelee. Na hao walio wenye hekima, sasa niko mstari wa 33, na hao Danieli 11. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Na kwa ionekane hapa wenye hekima. Kwa hiyo ni vyema ujue watakuwepo watu ambao watakuwa hodari, na nadhani miongoni mwa watu hao na mimi nimepitamo, nalia, lakini bado yako maneno ninayatamka walau yanaleta miumbo fulani, yanaleta miumbo fulani wa mamlaka za uovu. Kunakuwa na namna zinatikisika mpaka zinaona tunaweza tukapotelea hapa, afu baadaye ni kama zinainuka na kusema hapana, hapana, bado njia pekee ni ubaya ubaya tu, ubaya ubaya tu. Sasa hivi vijana wanasema ubaya ubwela, yani tukiregeza tu hapa, tukionekana tu hapa tumekuwa na moyo wa utu na wa huruma, vyeo vitapotelea hapa, kazi zitapotelea hapa, posho tutapotezea hapa. My dear, mimi nakushauri kama mtu wa Mungu, afadhali cheo chako kipotee, afadhali kazi yako, posho yako ipotee, kwa sababu the end of the day laana inakuja juu ya familia yako yote. Utapotea wewe na uzao wako, na kila aliyewahi kuwa ndugu yako, aliyewahi kunufaika na cheo chako, nafasi yako, atalaani. Kwa nini mama yangu, baba yangu, dada yangu, ndugu yangu, kaka yangu, ndugu yangu aliwahi kuwa na sehemu katika mamlaka na utawala pengine ambao ulikuwa sababu ya watu kulia, kuumia tu kwa sababu aliona ndo njia ya kulinda cheo chake, kupata posho ama kupanda cheo ama kuwalinda wanaokuwa wamempa cheo. Mstari wa 34, basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamuliwa ambao haujaja. Kwa hiyo wenye hekima, watu hodari watakuwepo kwa misukosuko yoyote, wataendelea kuwepo, watafungwa, watauawa baadhi yao, lakini wataendelea kuwepo. Na kuwatakasa kunakotajwa hapa ni kuendelea kuwapigia kelele kwamba hawana hatia, hata kama wana hatia hawatakiwi adhabu hiyo, hawatakiwi maumivu hayo. Mpaka wakati mwingine kutakuwa na wengine watakuwa wananusurika. Yaani kelele, maombi, dua zikifanywa, maombi, kelele, wakapiga kelele, wakatangaza neno la Mungu, hili halistahili, hili halitakiwi, hili hapana, hili hapana, hili hapana kwa neno la Mungu, hili hapana. Watakuweko ambao watakuwa wanaachiliwa, watakuwa wanaachiliwa kwamba hapana, sasa hili tutaharibu zaidi, hili tutaharibu zaidi. Humo humo ndo wataponeamo, watakuweko wenye hekima na wamjuao Mungu mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi nimesisitiza mara kadhaa, kama kuna hoja ya kwamba tuangamize watu wema, mimi naambia Biblia ni ukweli, hata kama huiamini ni ukweli. Haitawezekana. Yaani kuangamiza watu wema haitawezekana, haliwezekani. Ni wakati tu, kuna kipimo Mungu atakuwa anatazama, hasa kama watu wema watakao kuwa nasalia wataendelea kutimiza wajibu wao wa uhubiri, kwa sababu kuwa mhubiri ni kuwasemea wasioweza kusema. Nimesema mara kadhaa, nimesema mara kadhaa na naendelea kusoma, huwa nasoma tena tena Mithali sura ya 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Hiyo ndo kazi ya mhubiri, ndo kuhubiri. Nitaendelea kuisoma sana hilo andiko, Isaya 1:17. Nitakuwa nasoma sana. Jifunzeni kutenda haki, nianzie 16 leo. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Na katika Ayubu 31, Ayubu 31 hapa 29, Ayubu 29, Ayubu 29, nisome hapa Ayubu 29 mstari wa 16. Nalikuwa baba wa muhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nalikuwa baba wa muhitaji na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Kwa hivyo vyote vile unaweza ukaitwa kiherehere na ukawa kwenye hatari zaidi ukiishi maisha haya kina Ayubu walioishi, ambayo Suleiman anayahimiza watu wa Mungu waje wayaishi, na hatimaye Isaya anatabiri kwamba wahubiri fanyeni kazi ya namna hii. Mstari wa 35, 36 sasa. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Nimekwambia unapozungumza ufalme au mfalme, inazungumza system. Bila shaka hata kwenye tawala wanasema rais sio mtu, rais ni taasisi. Kwa hiyo unapozungumzwa ufalme au mfalme, inazungumzwa ni system, ni watajifanyia watakalo, hawatajali Mungu awaye yeyote, na yeyote atakayekuwa na Mungu ambaye baba zao walimheshimu, huyo watamuandama. Twende kazi. Wala hata ijali miungu ya baba zake, mstari wa 37 sasa, wala hata ijali miungu ya baba zake, wala yeyote aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome. Naweza mkawa mnaheshimu fedha, system. Ngome ni system. Unaweza ukawa yani wewe unaangalia tu mimi nisikwaze system, mimi nisikwaze chama, mimi nisikwaze connection hii. Iliandikwa pia atamheshimu Mungu wa ngome. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake, mstari wa 38 Danieli 11. Atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu na kwa fedha na kwa vito vya thamani na vito na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu. Yani hapa kwa vyeo, kwa vyeo atamwongeza, yani yeye atakayempigania atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Kisema hivi, hebu pitia kwenye mifumo na mambo yaendavyo. Ikiwa tu unajua ni mzigo unapelekwa kwa mtu, chukua mzigo huu, yule azimwe, yule apotee, yule anaongea sana, yule afanyiwe haya, basi mweze kujua inawezekana mnatimiza, kwa sababu hiyo ndio rushwa, kuipotoa haki, kumuumiza asiyetakiwa kuumizwa tu kwa sababu anapinga ubaya unaotenda. Mstari wa 45, naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakaye msaidia. Baada ya hapo unakuja mwisho wa mambo yote katika Danieli 12. Nadhani nimefika kote huko. Nilikuwa naongelea Shadrck Chaula kwamba mkuu wa mkoa unatakiwa kuonyesha kushtuka. Umechelewa sana kuonyesha kushtuka kama ulivyowahi kuonyesha kushtuka wakati yule kijana amechoma picha ya rais. Lakini kama mtu wa Mungu natoa tamko ya kwamba popote alipo mtoto huyu, ima yu hai ima amefariki, katika jina la Yesu na kwa neno la Mungu aliye hai, uwezo wa kimungu ufike popote alipo na kwa namna yoyote aliyoshikiliwa, uwezo wa kimungu ufanye jambo, ufanye jambo, ufanye jambo juu ya yeyote anayenufaika na kuteseka kwa mzazi wa kijana huyu Shadrck Chaula. Mungu mwenye rehema, tulikuomba, ni kama haujafanya chochote, lakini bado sisi ni wale tukuaminio ya kwamba waweza kufanya, waweza kufanya, na bado utakuomba na bado tunakutegemea. Mungu tuhurumie. Mungu yaone mateso haya, yaone ya kwamba inatosha. Mungu mwenye rehema, Mungu komesha sherehe ya mtu yeyote anayeshiriki ubaya wa kuumiza mioyo na maisha ya watu. Komesha sherehe hii, komesha, komesha Mungu. Mungu lihurumie taifa lako, lihurumie taifa lako. Mungu angalie wale ambao wako kwenye mifumo, wanaona ubaya unaotendeka, wanashindwa kujiuzuru kwa sababu wameshindwa kuhakikisha usalama wa watu wao, ambayo ndio kazi wameiomba ama wameipata. Wanashindwa kujiuzuru, na pengine yeyote aliye kwenye nafasi yoyote anaitumia kuumiza watu, anaitumia kulinda cheo, kupata posho, huku watu wengine mioyo inavuja damu. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema, nakuomba tena, nakuomba tena, nakuomba tena, nakuomba tena, likumbuke taifa hili, likumbuke taifa hili, tukumbuke Watanzania, tukumbuke, tukumbuke, tukumbuke. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake.
Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayetekwa, atakayeuawa, atakayefiwa. Ama afurahi katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi na mhukumu wa mwisho. Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu wa sheria inayotumika kukusanyia mapato, wanavyoingia kwenye hasara isiyoweza kurudishika kwa kile kiasi cha fedha walichokuwa wamepangiwa. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa matatani. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa hatarini. Wanaomba makadirio yaendane na faida, wanalia serikali watendee haki. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Sikieni, sikieni kilio cha wafanyabiashara. Sikieni, sikieni malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wengine wanasema, mbona tunakadiriwa makadirio makubwa yasiyoendana na faida ya biashara zao, wakiomba kupunguziwa wanaitwa wakaidi.
Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbavu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu